Wasemi. Nyumba zinazouzwa bangi waleta taarifa wazijua, hawazitaji. Nyumba zinazouzwa pombe pia wazijua, hawazitaji. Lakini hili ndiyo jaa lao. Basi waharibifu ni watoto wao wao wao. Sisi hatuna hata familia hapa. Na waliovunja ni watu wa hapa hapa mtaani.
Ni watoto hapa hapa mtaani.
Alovunja kanyumba ile pale kutoka nyumba yao nyumba ya pili. Ukitoka nyumba ya huyo bwana nyumba ya pili ndio alovunja mlango.
Yaani mtu akishakunywa kama akili zake na mtu atukane hapo matusi. Matusi hapa kwa wingi sana yanatukanwa, na ukiangalia hapa kuna watoto wadogo.
Hasara ipo
Mawe juu ya batu warusha mawe, watu wakipita mchana, tafrani inakuwa.
kwanza kwa vijana wetu, kwa mtaa, kwa jamii kwa ujumla, kwa sababu hatujui mbele.
Mpaka watoto wadogo wanarandana visu kwa kupitia wale wanawaona wale na mapanga, na wanaikti kama vile na wao.
Ni kizungumkuti cha patashika nguo kuchanika kwa wananchi waishio katika shehia ya Kisauni visiwani Zanzibar, ambapo kwa umaarufu hupaita kama jina la Tabata, kwa baadhi uwepo wa wananchi wanaosadikiwa kwa uuzaji wa bangi na pombe haramu, hali ambayo imekuwa kero kubwa kwa wananchi hao sababu ya uharibifu mkubwa wa vijana na watoto wao ambao ndio taifa la kesho. Wakizungumza na Mshindo TV, wananchi hao wakiwa baadhi wamejenga hofu sababu ya usalama wao, wamesema uwepo wa hali hiyo katika shehia yao ndio sababu ya uwepo wa matukio mabaya na uharibifu mkubwa kwa vijana na watoto ambao ndio tegemeo lao la kila siku.
Kuna matukio ambayo sio mazuri katika mtaa wetu. Chanzo nahisi vijana maybe kutokuwa na sehemu husika ya kufanyia mambo yao, kwa sababu mimi naamini kwamba kila kitu kina utaratibu wake na sehemu yake maalum. Na serikali ikatenga sehemu za starehe, sehemu za baa, sehemu za nini. Kwa hiyo nahisi labda kutokana na kutokuwa na sehemu husika ya kufanyia mambo, kwa sababu vijana kwa vile wanapojumuika na jamii, kwa hiyo nahisi kwamba ni wanaweza kufanya popote au lolote kwa wakati wowote. Hasara ipo kubwa tu, kwa sababu kwanza kwa vijana wetu, kwa mtaa, kwa jamii kwa ujumla, kwa sababu hatujui mbele kutatokea nini, kwa sababu jambo hata kama unafanyika jambo zuri hapa, kwa tungejua faida yake mbele ikoje.
Katika shehia yetu kuna changamoto ya vijana, uvutaji wa bangi, pombe za kienyeji, dabukiki. Na wanapofanya matukio, wanapokuwa washafanya matukio kama hivyo, ndio wanakuwa hawaelewi, matusi kwenda mbele. Yote haya yanafanya yanatuathiri kupitia watoto wetu. Watoto wetu pia nao wanakopia kupitia wao, mpaka watoto wadogo wanarandana visu kwa kupitia wale wanawaona wale na mapanga, na wanaikti kama vile na wao. Wito wangu kwa serikali pamoja na sisi wananchi, ili wapitepite hapa kwetu kama kiuhalisia hivi vitendo ndio vipo, wataviona, wachukue hatua kali dhidi yao vijana.
Yaani mtu akishakunywa kama akili zake na mtu atukane hapo matusi. Matusi hapa kwa wingi sana yanatukanwa, na ukiangalia hapa kuna watoto wadogo. Matusi mengine hasa kama matusi ishakuwa kama nini, kama na ni kawaida. Mtu kalewa, mtu kanunua kitu mwenyewe anakuja mtu akamnyang'anya. Yaani wale walokunywa waliolewa. Kwa hiyo kama mimi cha msingi ilikuwa ni hivi, uuzaji wa pombe mtaani upigwe ni marufuku. Hapo ndio kile mimi naona chote, yani mwanzo na hivi vurugu vurugu ni nini?
Kiki hizo ndizo zinazotoa akili.
Ni pombe. Yaani pombe iuzwe sehemu maalum huko kama mabaa huko, unajua baa ndio sehemu yake ya kuuza pombe.
Kweli, ukienda huko ndio unaenda kutafuta.
Lakini wewe unakaa hapa mwenzio kanywa pombe hapo wala matusi na yaani kwa kutukana mimi sasa wameshanichoka.
Kwa upande wao, viongozi wa serikali ya shehia hiyo wameliomba jeshi la polisi kupitia kituo cha polisi cha Mazizini kuongezea nguvu ili kushirikiana kwa pamoja kuyaondosha magenge hayo katika shehia yao.
Kiukweli hali ni mbaya, ni haya mambo kweli yapo na kiufupi yanatokea. Na kukera kwake ni kwamba labda kama leo umetolewa kwa habari za mawio, asubuhi wamekuja nyumbani matusi tafrani. Kwa sababu gani? Watu wanakuwa mawio. Umeona? Kwa hiyo sasa kiufupi kazi ya ipo ambayo wanafanya wanaharibu. Kiufupi ndio kama ukifika usiku matusi, mawe juu ya batu warusha mawe, watu wakipita mchana, tafrani inakuwa. Umeona? Kwa hiyo kiufupi hali si hatupendezei. Naomba jeshi la polisi kama ni serikali waje watufuatilie haya mambo ili yakae sawa mtaani, sababu hatupendi tuishi kwa tabu kama ni wananchi. Kweli matukio kama haya tusharipoti sana tu kwa sheha mwenyewe, shampelekea ripoti kwa kuna tatizo, kuna hivi hivi hivi, na sheha anatuambia subiri tutalifuatilia. Kwa hiyo kifupi tu tunasubiria.
Mjumbe wa shehia hii ya Kisauni katika zoni hii, naomba wananchi wenzangu kwamba tutoe mashirikiano katika haya masuala ya uhalifu. Ikiwa tutakuwa tunayaficha, kwa maana kwa kweli uhalifu utakuwa hauondoki katika shehia yetu ya Kisauni.
Ninachokiomba kikubwa, wananchi tutoe mashirikiano kwa ajili ya kutokomeza haya masuala ya uhalifu. Tusiwe na muhali kwamba huyu mtoto wa fulani, huyu mtoto wa fulani, hivyo tutakuwa hatutengezi, ila tutakuwa tunabomoa. Kwa hivyo kila siku itakuwa matukio, mara utambo akatoka Kitebe, katoka Sarajevo, katoka Kwarara. Kwa kweli wale wale ambao wapo pale, na maana wao wale wanawakaribisha wale mahalifu, na kama watakuwa wanatoa ripoti kupitia vyombo vya sheria, basi haya masuala tutayakomesha mara moja. Lakini kwa kweli hivi tunapopita humu tukiangalia, wanasema kwamba hawa wanatoka mbali, nani anawakaribisha kama si wao wazao? Kwa hivyo ninachokiomba mimi, tutoe mashirikiano kupitia jamii ili haya masuala tuyatokomeze.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.